Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, baada ya mambo kuwa mengi sana yanayozungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Whozu pamoja na Wema Sepetu, issue ambayo Mama Dangote, Mama Wema aliweza kuibua pale kwenye birthday ya kwake Wema Sepetu baada ya kusema kwamba Wema alisema kwamba hapendezeshwi, anachukizwa sana na kitendo cha Wema Sepetu kuishi na mwanaume ambaye bado hajajitambulisha, na tena yule mwanaume anaishi nyumbani kwa Wema Sepetu. Kitu hicho kiukweli Mama Wema hakipendi, kuona kijana ambaye alipaswa kupambana na kumweka Wema Sepetu katika mazingira ambayo ni salama, kuweza kuwa na kipato chake mwenyewe cha kuweza kuishi na mwanamke. Kijana anashindwa mpaka anaamua kulelewa na mwanaume na kijana anashindwa anaamua kulelewa na mwanamke. Kitu hicho Mama Wema hakukipenda, lakini pia issue ya kwenda kujitambulisha nyumbani Whozu inavyoonekana ni kwamba hajawahi kwenda kujitambulisha kwa Mama Wema. Kwa hiyo Mama Wema akasema apendezeshwe na hicho kitu na sio vizuri. Aliongea kwa uchungu sana mpaka akamwaga machozi. Sasa Mwijaku ameamua kufunga safari na kwenda nyumbani kwa Whozu. Kwamba sehemu ambayo anaishi Whozu jamani ni tofauti na sehemu ambayo anaishi Wema Sepetu. Wema Sepetu ana kwake na Whozu ana kwake. Sio kama ambavyo mama alisema kwamba Whozu analelewa na Wema Sepetu. Hapana, Whozu ana kwake na Wema Sepetu ana kwake. Mwijaku amefunga safari mpaka nyumbani kwa Whozu na akawa ameingia mpaka ndani na vitu kama hivyo. Nadhani mimi ni somo ongeaji sana, tuangalie video ambayo Mwijaku ameweza kuiposti.
Oya, kwa taarifa za ndani hapa ndio anakaa nahisi Whozu anakaa hapa. Ngoja tupate uhakika kwa taarifa za ndani. Bro, vipi Soni? Bwana mwenyeji, by the way, mwenyeji.
Eh, mwenyeji sana.
Nimeambiwa hapa anaishi Whozu.
Eh, ndio hapo hapo anaishi anapoishi Kibaba.
Ndio hapa. Basi nenda, nenda Chibaba. Tujue ukweli uko wapi. Dogo vipi? Mama wewe swali. Kwema. Sasa unijui mpaka unasimama mlangoni ndogo wangu. Vipi yupo nani Whozu?
Ona?
Eh?
Ona?
Mwa wacha kijana wangu aingie huyo. Wewe unijui?
Unajua bro.
Sasa Whozu yupo?
Unampigia simu.
Wewe mimi siwezi kumpigia simu Whozu wewe. Yaani kuja kwa Whozu nipige simu? Wewe vipi mdogo wangu? Jamani, niliwaambia maisha anayoishi Whozu haya hapa. Kwanza angalia minyama iliyopaki hapa mdogo wangu. Tazama minyama iliyopaki hapa. Waliosema Whozu analelewa wako wapi? Waliosema Whozu analelewa. Wewe acha kumpigia simu, acha kumpigia. Nisikilize, usimpigie simu, tulia. Niheshimu, umeshasikia? Niheshimu. Wewe unijui mimi ni nani?
Ngoja kwanza basi nikupigie simu.
Hakuna kumpigia.
Hajaniambia kama unakuja. Mimi sina kujua bro.
Hakuna kumpigia. Njoo.
Mimi nakujua, ngoja kwanza.
Tulia. Njoo, tulia. Tulia kama alikuwa anajipanga imekula kwake. Tulia, tusubiri nje mzee. Eh bwana, maisha ya Whozu haya. Maisha ya Whozu. Njoo kuzunguka. Nenda huko. Nenda kule. Nenda kule fasta fasta. Wewe, Whozu huyu hapa. Njoo. Maisha ya Whozu. Eh bwana, naona picha ya mtoto wake huyu hapa.
Sikiza.
Wewe nini, tulia ndugu wangu, tulia.
Ngoja kwanza. Sasa mbona
Yuko wapi? Anarekodi, wewe tulia. Tulia bwana, wewe tulia. Bwana njoo dining hapa. Unaona maisha ya Whozu. Mimi nilikuwa nataka kushangaa. Mtu kama Vunja Bei maisha anayoishi ni expensive. Mtu kama Frank Knows maisha anayoishi ni expensive.
Oa, Ozu.
Wewe usimuite. Usimuite, tulia. Nenda kule, simama kule. Simama kule ndugu wangu. Sasa tunakwenda chumbani kwake. Tunakwenda chumbani kwa Whozu. Imagine Vunja Bei asingokubali Whozu aendelee kulelewa. Tazama mjumba huu. Njoo chumbani, njoo chumbani. Tulia. Wewe mdogo wangu nitakupiga sasa.
Sasa chumbani kufanya nini?
Nitakupiga mimi mtu wa content.
Ngoja kwanza nimuite basi.
Umuita nini?
Huko chumbani kufanya nini?
Umuita nini?
Oa,
Wewe Whozu mtoto anamzuia nini? Mtoto anamzuia Whozu huyu hapo. Whozu anakaa gorofani huyu hapo. Huyu hapo Whozu. Wewe mdogo anamzuia nini? Whozu anamzuia nini mdogo? Rudi kule. Wewe unataka kumzuia nini? Whozu huyu hapo. Kitu gani njoo ndugu yangu? Twende chumbani. Nikaangalie chumba, tukakione chumba. Sasa twende kwenye chumba kwanza tujue au wewe. Hapo watu wanasema unakaa kwa wewe, kumbe unakaa. Kule unafanya nini? Kule unafanya nini? Ngoja acha kulaumu bwana. Najua umaindi utamaindi lakini vitu vingine niachie mimi. Sasa wewe una mind, unanimaindi mimi? Sasa mimi unanimaindi mimi?
Mani.
Leo sasa tunatoa taratibu mama.
Sasa hii ndio najua kisa kwani nimefanya kosa gani? Wewe kisa gani? Mbona unakuja? Mbona tunaonanaga kwenye mabati tunapiga picha? Ukija ofisini kwa tunapiga picha. Kwa kwako tusipige, si ndio? Eh bwana, mjengo huu hapa. Ndugu yangu anaishi gorofani.
Ndio nani nani?
Ndugu eh? Wewe kwa nini unataka kuonyesha maisha yako Whozu? Mimi nikwambia hakuna kitu usichokijua maisha haya. Hakuna kitu usichokijua. Hakuna kitu usichokijua. Ndio tunatakiwa uombea. Mbona upaka? Mimi nikajua kuombea nije nipavuruga.
Naenda sio ndio. Naenda Mbeya.
Twende chumbani, ndugu yangu anaongea.
Ah, wengine ndio wengine chumbani kwangu bwana, mambo ya chumbani na.
Una demu. Una demu.
Ah, sio sio
Una demu, una demu. Una demu. Na nilijua tu unamchezea Wema.
ah.
Nilijua. Nilijua.
Unajua.
Ndio maana unaenda kwa Wema. Nazungumza kitu gani? Nimezungumza kitu gani? Ukweli useme. Eh bwana, ndugu yangu unaishi.
Sasa unazingua.
Sasa kwa Wema unafutaga nini?
Oa.
Ah, acha kulikodi, mwache na rekodi. Hiyo kulikodi usinizuie wewe.
Mwijaku nikwambia hapo kwenye kamera.
Wewe nawe mambo vipi?
Wewe nyamaza. Ah, sasa wewe kwako mimi kumzuia? Mimi wakuzuia wewe? Acha upumbavu. Wewe mbona unakuja?
Bro,
Wewe
Unakosea bwana.
ungesubiri kwanza tu.
waacha kusubiri kitu gani? Unajua kitu gani ujumbe tukane wapi wewe mimi wewe?
Unatakaje mwenyewe?
Ngoja, wewe kwa Wema unafuataga nini? Watu wanasema mimi nijibu swali moja. Kwa Wema unafuataga nini?
Msosi huyo anakuwekea mapochopocho manini.
Ah, kule unaenda.
Wema si hapo, wema na kwangu na
Najua si hapo nimeona ununio. Kumbe unafanyaga chakula.
ah, huko kule vyakula tu.
Eh bwana, wapumbavu.
Njoo bana twende vizuri.
Ah, ngoja ka.
Wewe
Oya, mwanaume anaishi mdogo wangu. Hizi wewe ungewaonyesha ungewavuruga. Haya ndio maisha sasa.
twende tukanywe chai.
Ukisikia msanii anaishi ndio huyo. Unanipeleka nje kafanya nini? Letee maji, kalete soda.
Nakupeleka kwa Wema ukanywe.
Kalete soda maji. Eh bwana, kinanda nini ndugu yangu unaishi.
Njoo njoo.
Umepoa! Watu umepoa!
Nitakupiga zaidi.
Umepoa! Ukinipiga na wewe kesi, nakupa kesi. Umenipiga, umeniumiza, mimi nina ugonjwa wa kuanguka.
Acha usiku.
Ah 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 ah. Whozu, acha kumaindi vitu vidogo bwana kulikodi.
Ametosha bana, bana sikumind bana, tuwe busara basi mjako bana, makelele manini.
Sasa kulikodi kwani kuna tatizo gani ndugu yangu? Wewe mimi na mangapi unaniambia ni support nyimbo zako? Acha kumaindi vitu vidogo ndugu yangu.
Basi tulia basi.
Alafu mtoto mwambie awe na adabu huyu.
Nenda nenda. Mletee nani?
Awe na adabu, anazuia mimi.
Mletee maji hapo.
Mimi hujui niletee soda, sio maji.
Haya basi.
Soda. Unaondoka? Mimi nikajua kuombea nije hapa nijimwamba fai.
Ndio nasema.
Eh bwana, maisha halisi ya Whozu haya hapa. Picha ya mtoto wake. Cheti kile cha Pangani, maisha yake kikubwa.
Unalipwa?
Silipu na mtu. Halelewi. Halelewi. Full stop.
Wewe ndio umemleta.
Mwenye nimekuja nipe simu yangu.